Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza sana wenzetu wa Kondoa kwa maandalizi mazuri sana ambayo mmeyafanya kwa ajili ya kusherehekea kumbukumbu ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana ndugu zetu wa Kondoa. Lakini pia niwashukuru wote ambao waliofanya maandalizi. Kwa kweli sherehe imefana na sherehe ni watu, na watu ndiyo sisi. Akina mama oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo si msemaji sana zaidi ya kujitambulisha, lakini pia natamani tukumbushane jambo moja au mawili. Kwa kuwa tuko hapa leo na leo tuko katika sherehe za miaka 45, kumbukumbu ya miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, na tunatambua kwamba mambo mengi sana yamefanywa na serikali yetu, lakini sambamba na hilo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mtekelezaji mkuu ambaye ndo kinara wetu ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika taifa letu la Tanzania. Jamani, hamumpigie hata makofi mama yetu. Tumeona masuala mengi ya maendeleo ambayo ameyafanya katika kipindi kifupi, kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya miundombinu, kwenye masuala tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni swala la elimu. Elimu oye! Kwamba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ameweza kutoa maelekezo kwamba zile pesa za Uviko 19 ambazo inawezekana wangeweza kufanya mambo mengine, lakini kwa kuona umuhimu wa elimu, Mheshimiwa Rais akaona kwamba yaende yakajengwe madarasa katika kila wilaya, katika kila jimbo, katika kila halmashauri, ili watoto wetu waweze kupata elimu. Na hakuna kitu kizuri kama elimu. Unapoelimisha watoto, na hasa ukielimisha mwanamke, ujue kwamba umeelimisha taifa, na ina maana kwamba taifa hilo litaondokana na umasikini. Na sisi tunatambua kwamba kundi kubwa ambalo liko kwenye madhara ya umasikini ni kundi la wanawake, na ambao walikuwa hawapati fursa ya kwenda shule walikuwa ni watoto wa kike. Lakini kwa kujenga madarasa haya, ina maana kwamba watoto wote wa kike na wa kiume wataingia shule, na ule utaratibu wa zamani wa kusema kwamba wanafunzi wataingia kwa kufuata, yani ile selection, kuna selection ya kwanza, sio na selection ya pili, lakini safari hii hakuna. Kwamba imefika muda kwamba wanafunzi wote wataingia kwa wakati mmoja, na ina maana kwamba wakiingia kwa wakati mmoja wote wataanza masomo kwa pamoja, na maana yake kwamba wakianza masomo kwa pamoja wote maendeleo yao yatakuwa yanakwenda sawa sawa, tofauti na wale watakaoanza labda mwezi wa kwanza, wengine wakaingia mwezi wa nne. Kwa hiyo naomba niwatie shime, naomba niwashawishi wanawake wenzangu, na hili nalisema leo kwa lillahi kutoka moyoni mwangu, Mama Samia anatosha.
Amina.
2025, 2025, tusifanye makosa. Wanawake kwa nafasi zetu tuhakikishe kwamba sisi wanawake tunasimama kumpigania mwanamke mwenzetu, kuhakikisha kwamba anapata kura za tsunami ambazo hazina kifani tangu umeanza uhuru wa nchi. Kwa sababu hii ndio imekuwa mara ya kwanza kwa kiongozi kuwa na rais mwanamke. Tunajua kabisa imetokea kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu kwamba ameshika ile nafasi, lakini tukijaliwa 2025 ndio utakuwa wakati. Kwa hiyo sisi wanawake kuanzia leo tuanze kusimama, tusimame na Samia, tuhakikishe kwamba Samia na Suluhu inapatikana. Akina mama oye! Wanawake tunaweza bila kuwezeshwa Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni huo. Lakini sambamba na hilo, kuna chaguzi zinakuja. Kuna chaguzi za jumuiya, kuna umoja wa vijana, kuna umoja wa kina mama, kuna uchaguzi wa chama unakuja katika ngazi zote.
Tuchague wale viongozi ambao tunaona kabisa wana mwelekeo, tumeona dira ambayo walitupatia tangu huko tulikotoka. Inawezekana mtu akaja na pesa zake nyingi sana, lakini kwanza angalia utu. Zimu likujualo halikuli lika.